Mpya. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema hakitashiriki uzinduzi wa zoezi la kampeni ya uhamasishaji wananchi kushiriki katika daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajiwa kufanywa Jumatatu ijayo na Waziri Mkuu Mizengo Pinda katika mji wa Makambako mkoani Njombe. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema hatua hiyo inachukuliwa kwa kile alichokiita kuwa ni ubabaishaji unaofanywa na Tume ya Uchaguzi nchini wa kuendesha zoezi hilo kinyume cha sheria na mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura kwa teknolojia ya Biometric Voter Registration BVR. Mwanahabari wetu Amina Saidi anatupasha zaidi.
Ndugu zangu, niende nisiende?
Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni amesema ili mfumo wa BVR utumike vizuri na raia kujiandikisha na kupiga kura kwa uhuru na haki, maandalizi ya zoezi hilo yalipaswa kufanyika kwa kipindi kisichopungua mwaka mmoja. Amesema ukimya wa muda mrefu wa tume ya uchaguzi juu ya lini zoezi hilo limepangwa kufanyika umevitia shaka vyama vya siasa na hasa Chadema ambayo kwa kutumia mbinu binafsi imefanikiwa kupata nyaraka ya tume ya uchaguzi ambayo imeandikiwa na mtaalamu wa teknolojia hiyo kuwa kwa muda uliosalia Watanzania hawawezi kujiandikisha na kupiga kura kwa mfumo wa BVR.
Lakini nitarudi tena, siwezi kwenda kushiriki kwa njia yoyote kubariki uhuni huu unaofanywa na tume. Wacha wafu wabebe wafu wao, wacha wafu wabebe wafu wao. Mwaulize tume, huyu mtu anaitwa Darrell Guedes Marekani, ambaye huyu alisimamia programu nzima ya kuandikisha wapiga kura nchi inaitwa Bangladesh, ambapo waliandikisha watu milioni 80. Anasema zoezi hili haliwezi kuchukua chini ya mwaka mmoja kulitekeleza.
Ametoa tamko hilo alipokuwa akifungua kikao cha baraza la uongozi wa chama hicho kwa mikoa mitano inayounda kanda ya nyanda za juu kusini, kikao ambacho kilitanguliwa na uzinduzi wa uundwaji wa mafunzo ya awali ya ulinzi na usalama wa Chadema unaojulikana kwa kifupi kama FTP. Mkurugenzi wa ulinzi wa usalama wa chama hicho Wilfred Lwakatare amesema kikosi hicho cha vijana 360 kitatumika kama wakufunzi wa vijana 200 kutoka katika kila kata ya mikoa inayounda kanda hii ili vijana hao wajitambue na kukitambua chama chao sanjari na kukisaidia katika uchaguzi mkuu ujao.
Lakini pili, kuwekwa katika hali ya ukakamavu. Tatu, kufundishwa uzalendo. Nne, kuweza kupewa elimu ya ujasiriamali. Lakini tano ni pamoja na kuelezwa masuala muhimu ya kiafya hasa kwa vijana pamoja na malezi ya familia. Vijana hawa watakuwa katika makongamano kwa muda wa siku 3.
Hata hivyo, Mbowe amesema vikosi vya vijana hao kutoka katika kila kata vitafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi.
Mafunzo mtakayopewa ni pamoja na mafunzo ya ulinzi shirikishi. Ninyi mnakwenda kuwa sehemu ya jamii, kaonyesheni nidhamu ya chama, kaonyesheni kwamba Chadema tuna malengo gani ya kuisaidia jamii yote ya Tanzania.
Amina Saidi, Star TV, Mbeya.